Wayajibu, na inalazimika, ala man arada aludhiyata, kwa yule mwenye kutaka kuchinja, kabla dukhuli hadhihi alayami, kabla ya kuingia haya masiku, alla yaakhudha min sha'rihi, asijaribu kunyoa nywele zake, wala min adfarihi shay'a, wala asikate kucha zake chochote. Kucha zenyewe shekhe hutakiwi kuzikata, hata yudhahia, mpaka aweze kuchinja mtu huyu. Lima thabata fi lhadithi sahih, kwa ilivyothibiti kwenye hadithi ambayo ni sahihi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man kana lahu dhibhun yadhbahuhu, yule ambaye atakuwa na mnyama wa kutaka kumchinja, fa idha ahalla hilalu dhilhijjati, pindi unapoandama, pindi unapoonekana mwezi wa Dhilhijja, fala yaakhudhanna min sha'rihi, asijaribu kunyoa nywele zake, wala min adfarihi shay'a, wala asikate kucha zake chochote, hata yudhahia, mpaka aweze kuchinja. Hii ndiyo suna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa mfano, Allah jalla fi'ula amekujalia una vijisenti, una vijipesa kwa sasa, na una nia insha Allahu taala siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja una nia ya kuchinja insha Allah, basi unatakiwa kabla huu mwezi haujaandama, sasa hivi nenda kinyozi, kanyoe nywele zako vizuri shekhe, tuelewana vizuri? Haya, ukanyoe za makwapa vizuri, na huko Sodoma na Gomora fanya usafi insha Allah, ili mwezi ukiandama tu uwe uko katika hali iliyokuwa salama. Lakini mathalan umejisahau, mwezi umeandama tayari, ndio huo umeshaonekana mwezi wa Dhulhijja, ina maana tarehe 1 tushaingia. Kama una nia ya kuchinja, basi unatakiwa ubaki kama ulivyo, hata kama mfano una manywele yafika wapi, acha kama yalivyo. Unatakiwa mpaka utakapomaliza kuchinja ndio ukakate kucha zako, na vile vile uende ukanyoe nywele zako. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1977. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6489.